Ilikuwa mechi nzuri sana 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 sana, na uzuri wa mechi kwa wengine ni mpaka magoli, lakini kwangu uzuri wa mechi ni namna tu wachezaji ambavyo wanaweza kabaki kwenye mbinu za mwalimu na kuheshimu kile ambacho wapinzani wao pia wanakifanya. Changamoto pekee iliyokuwepo ni kwenye eneo la mwisho ama eneo ambalo ni la maamuzi. Nafikiri tumeshuhudia ubutu kwenye hizo safu zote mbili za ushambuliaji kwa timu zote mbili. Haikuonesha kama wapo serious wanalitafuta goli ama hatukuona hiyo activeness na sharpness kwenye eneo la mwisho.
Kama mechi ya ufunguzi, ni namna gani ambavyo umeridhika na mbinu za walimu wa timu zote mbili?
Bado ni mapema sana kwa sababu ndio kwanza mechi ya kwanza na wengine hawakuwa na proper pre-season. Lakini ninachokiamini, mili ikikunjuka, mili ikifunguka, inawezekana tukashuhudia zaidi ya kile ambacho tunakiona. Ni kawaida tu, mara nyingi timu zote huwa zinaanza zikiwa chini na kadri siku zinavyozidi kwenda huwa wanaanza kunyanyuka na kurudi kwenye zile performance zao ambazo tunazitarajia.
Prison jana wametuambia wana malengo ya kuchukua ubingwa. Kwa namna ambavyo umewaona, unaona wakiwa kwenye hayo malengo au ni propaganda walitupiga?
So, unajua mtu chake. Prisons wamezungumzia cha kwao walichonacho, lakini kama hii ni timu ya ubingwa basi mimi labda si kwa sababu sijatazama timu nyingine zitakujaje, lakini to be fair, kama Prison hii itachukua ubingwa, nafikiri basi swaiba yangu Lupanda hapa ataniambia baadaye ni nini kitakachotokea, lakini kama tunakuwa wa kweli, Prison hii haiwanii ubingwa. Yes.
Lakini namna ambavyo Prison tulikuwa tumezoea wakipiga mipira ya nguvu, sasa hivi amekuja Makata Tony hilo. Kipi ambacho unaona kimebadilika?
Nafikiri ni kuwa na kundi kubwa la wachezaji ambao wamechanganywa sasa hivi, sio wale wa DNA ya Prisons moja kwa moja. Asukila amesha staafu, wale wachezaji ambao walikuwa ni teremka tukaze wengi sasa hivi hawapo tena. Kwa hiyo you'll never expect kwamba wataendelea kuwa vile vile. Ni kitu ambacho kuna nyakati maisha yanabadilika na lazima wakubali kuendana na mifumo. Dunia sasa hivi inatoka kwenye mpira talanta, mpira wa kutuma mtu kazi, sasa hivi wapo kwenye mpira wa kuelekezwa mifumo. Kwa hiyo ndio maana ni ngumu sana wewe ukabaki kwenye ule utamaduni wako na ukaweza kushine vile vile. Naamini kinachofanyika ni kujivua tu gamba kwa kawaida na inaweza ikawa inakuja kuleta kitu cha tofauti baadaye.
Hii Pamba ya Goran unaiweka kwenye kundi gani?
Inahitaji muda. Sijui, ni mapema sana kuweza kusemea chochote, lakini kama timu ndio hii tuliyoiona, kuna kazi bado inapaswa kufanyika kubwa tu, kwa sababu sifa kubwa ya Prison huwa ina changamoto hivyo kwenye eneo la ufungaji miaka yote. Lakini kama Prison huyu anaweza kukutoa kijasho kwenye mechi za mwanzoni hivi, kuna watu ukutana nao ukikaa vizuri, kwa namna mimi nazungumza hivi by performance, timu ukiona inaweza kuacha mianya mingi kwenye eneo lao la kuzuia, ukikutana na timu iliyo serious, wanaweza kasumbuka sana, lakini ni kazi ya mwalimu, bado ameiona na timu yake anaweza kawa na majibu sahihi zaidi ya kile ambacho kimetokea.
Pamba kauli mbiu yao mwaka huu ni utakuja, yani utapigwa kama ulivyokuja. Kwa namna hii unaona timu za kubwa za Kariakoo zikipigwa kama wanavyokuja.
Nafikiri sasa leo imekuwa ni unaondoka kama unatuacha kama tulivyo, kwa sababu hawajapata kitu chochote. Lakini kauli mbiu haichezi. Kauli mbiu ni maneno yako. Baada ya pale kinachobaki ni wachezaji wako wataamua kuibeba kauli mbiu au wao ndio kauli mbiu wabebe. Kwa hiyo kilichotokea leo ni kauli mbiu imewasomba baada ya wao kuibeba kauli mbiu.
Asante.
Shukrani.